Karibuni katika eneo hili tuwe pamoja, na kwa dhati ni faraja kubwa sana kwa Al Hikma Foundation kukualikeni nanyi kuitikia wito. Alokuita ukaja umempa thamani isiyo kipimo na thamani isiyo na mfano. Kuitikia kwenu ni thamani kubwa sana ambayo mmeipa taasisi ya Al Hikma Foundation. Tunakukaribisheni sana. Katika shughuli ya leo, wapo ambao kadri ambavyo tulijaliwa watapewa vyeti, kwa sababu siku ile ya mashindano ndani ya uwanja, kulingana na muda na protokali, hawakuweza kupewa vyeti vyao vya shukurani vya kutambua mchango wao kwetu. Na hata hivyo, sio watu wote ambao watajaliwa kupata vyeti, kwa sababu kwa dhati taasisi ya Al Hikma Foundation ili kuendesha mashindano ina wadau wengi sana, wengi sana ambao kuwashukuru wote ni kazi kubwa mno. Kwa mfano, tuna wadau wa uwanjani, tunafanya vikao vingi vya uratibu na kutayarisha mambo haya. Utakuta pengine wasipate vyeti, si kwa sababu ya kutotambua mchango wao, bali kwa sababu kuna watu watapewa vyeti na kuna ambao wataandikiwa barua rasmi kwa sababu ya mamlaka zao za kiofisi. Barua hizo zitakuwa zimebeba huo ujumbe wa shukurani ambao pengine wasingeupata hapa leo, basi utawafuata maofisini mwao. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kuitikia na kukaribisheni katika eneo hili. Nadhani tuna machache ya kufanyika. Karibuni sana na Allah akulipeni kwa hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waalikwa, huyo ni ndugu au mwalimu Salim Hussein Kiza, huyu mtaalamu wa lugha Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, basi ndio fani yake hii. Mheshimiwa wageni waalikwa, hivi sasa basi nichukue fursa hii kumwomba mwenyekiti wa mashindano yetu haya yaliyo chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation, Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal almaruf Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye ndio mwenyekiti wa kamati kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kamati kuu na kuna kamati subcommittees na kuna kamati ndogo ndogo zilizo chini ya kamati kuu, na hizi kamati ndogo ndogo kila kamati ina mwenyekiti wake, lakini kwa ujumla wa juu kabisa kuna kamati kuu ambayo inaandaa lile jambo la pale uwanja wa Taifa, jambo ambalo kwa mtazamo wa kawaida tu watu huwa wanajiuliza, hivi mwenyekiti ni nani? Katibu ni nani? Hawa wanakamati ni nani? Huwa wanajiuliza. Lakini leo basi, mheshimiwa mgeni rasmi, nikufahamishe mwenyekiti wa kamati kuu ni Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal. Hivyo nichukue fursa hii kumkaribisha aje aweze kutoa neno la shukurani kutokana na nyinyi kuacha shughuli zenu na wito wetu. Sheikh Nuruddin, falyatafadhal. Na mkumbuke ya kwamba mashindano shughuli hii hivi sasa inaenda live kupitia Kishki TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Abubakar Kunenge Alhaj, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, Waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, langu mimi ni kutoa shukrani. Awali yoyote, hatuna budi kama taasisi ya Al Hikma Foundation kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, kwa kutujalia kuweza kuyaandaa haya mashindano makubwa zaidi kila mwaka, tena kwa mfululizo ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na ndani ya wilaya yetu ya Temeke.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, bila ya kuisahau wizara husika inayohusika na masuala ya ule uwanja wa Taifa, wakurugenzi, mkuu wetu wa wilaya na wote kwa ujumla, kwa kutuwezesha na kutuunga mkono kila mwaka ili shughuli hii adhimu iweze kufanyika salama salmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe, umekuwa mstari wa mbele sana katika mambo ya kheri, pamoja na wingi wa mambo ulionayo. Kuongoza Dar es Salaam, mimi binafsi naona ni sawa na kuongoza moja ya nchi za East Africa. Sisi tuna shairi letu la Dar es Salaam, tunasemaga Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kwa hivyo nikushukuru, uliungana nasi siku hiyo tarehe 25 Aprili, lakini leo pia pamoja na wingi wa mambo ulionayo umetuunga mkono na kukubali ombi letu na kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii fupi kabisa, hafla ambayo inalenga kuwashukuru wadau wetu mbalimbali waliotuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka yetu, akuweke, akuhifadhi, akulinde, akuepushe na mahasidi na wabaya, na kila atakayekutaka kwa ubaya Mwenyezi Mungu ampeperushe kama alivyopeperusha kimbunga cha Jobo tarehe 25. Pia nitumie fursa hii kumshukuru mkuu wetu wa wilaya Godwin Gondwe. Binafsi nampenda sana, ni mtu mcheshi sana, yuko simple sana, mnyenyekevu sana, na tuko naye. Na mwaka huu hili jambo letu alilizindua yeye na akawakabidhi vijana wetu bendera. Na sisi tunasema haya mashindano mwaka huu yamefana kuliko miaka yote, kwa sababu ni mashindano yaliyogongana na misukosuko mbalimbali. Kuna tishio la mvua za masika, kuna tishio la korona, kuna watu wengine wana bado hofu juu ya korona, lakini tukatishwa, kuna Jobo, tukaambiwa Jobo litakuja tarehe 25 siku ya Jumapili, kana kwamba hilo Jobo ina allergy na mashindano tu. Sisi tukakesha pale uwanja wa Taifa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ule uwanja sidhani kama ushawahi kusomewa Qurani nzima kama tulivyosomea usiku wa kuamkia mashindano yetu. Na taarifa nilionayo, timu ya Azam inasema ushindi wao umetokana na mashindano yetu. Inabidi walete zawadi kwa kamati kuu ya mashindano haya. Nilimuona msemaji wa Azam anasema, jamani, ushindi huu umetokana na Qurani tukufu, uwanja huu ulishindwa kurogeka. Sasa mimi naomba muambie kabisa msemaji wa Azam aje Al-Hikma alete zawadi kama mashindano haya yalimwezesha yeye kumshinda mpinzani wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wetu wote. Jambo letu hili mpaka kufikia hapo ilipofikia si jambo la mtu mmoja, mkuu wetu wa mkoa. Ni jambo la watu wengi sana. Kila mmoja ana play part yake. Kuna vyombo mbalimbali vya habari, kuna television mbalimbali za Kiislamu, zisizo za Kiislamu, wanayatangaza haya mashindano mwezi mmoja kabla ya hata mashindano. Lakini kuna vijana mbalimbali wa Kitanzania maarufu, wengine wasanii, wengine watu maarufu, walitufata na kutuambia tunataka tutumie vipaji vyetu kuwaita watu kwenye jambo hili, sisi ni vijana wa Kiislamu. Kwa hivyo nitumie fursa hii nyote nyote, nikisema nitataja majina na hofia muda, nyote naomba nitoe shukrani kwenu, kila ambaye ametuwezesha kwa neno lake, kwa elimu yake, kwa shilingi yake, kwa sauti yake, kwa tangazo lake, kwa lolote lile, Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Mwenyezi Mungu awaweke nyote, awalinde, awahifadhi na awaongezee kipato na riziki bila ya hisabu. Mwisho, niwashukuru nyote kwa kuitikia hafla yetu hii fupi, kwa sababu msingekuja hafla isingefana, na Waswahili wanasema shughuli ni watu na watu wenyewe ndio nyinyi. Pale ambapo pengine pamejitokeza dosari, mapungufu ya hapa na pale katika futari yetu, tunaomba muyafumbie macho na mutusameh. Sisi hatukupenda iwe hivyo, lakini unajua tena kizuri hakikosi kasoro. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwashukuru majaji wetu na naomba wasimame waonekane chini ya uongozi wa Sheikh Abdullah Muhammad Al-Mindhiri, yuko na msaidizi wake Sheikh Hassan Ahmed Katungunya, yuko Sheikh Abdul Mannan Muhammad Hassan na yuko Sheikh Muhammad Khalifa. Muhammad Khalifa Jum'a ni huyo aliyovaa suruali, mnaweza mkakutana naye njiani mkadhani mtu wa kawaida, ni jaji katika mambo ya Qur'ani. Qur'ani imelala hapa, lakini pia ni mwanasheria, sheria hizi za nchi. Mwenyezi Mungu awabariki sana majaji wetu na awaweke na kujalieni daima na abadan muwe watumishi wa Qur'ani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha shukrani kwa niaba ya taasisi Al Hikma Foundation. Karibuni sana, na naomba MC aendelee shughuli yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati kuu Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdal almaruf Sheikh Nuruddin Kishki akitoa neno la shukurani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema mwenyekiti wetu, na shughuli yetu ni fupi sana leo kwa sababu watu wanatakiwa wakawai tarawih, wakawai na swala ya Isha. Kama alivyosema ni kweli kwamba kweli tuliona maklipu mengi ya watu wa Azam wakisema uwanja umetoharishwa ule kwa kusomewa Qur'ani pale. Sasa najua kuna wengine humu ni katika ile timu iliyofungwa, mtatusamee kwa sababu mimi na shehe wangu huwa hatuna timu. Hatuna timu. Ila mimi binafsi tu kwamba ile timu ile ya mnyama ikishinda napenda, lakini sina timu. Ile ikishinda huwa nafurahi, lakini sina timu. Kwa